Mheshimiwa Spika, kwa fursa hii, lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii pia, na ninaomba nitoe mchango wangu kama ifuatavyo. Kwanza, kwa kuunga mkono hoja iliyowekwa mbele yetu na Kamati ya Ardhi, Maliasili na Utalii, na kuhakikishia kwamba kwa kuwa tunafanya kazi vizuri na kwa ukaribu, tutaendelea kushirikiana kuhakikisha mapendekezo yaliyowekwa kwenye kamati yao tunayafanyia kazi kwa wakati muafaka na kwa namna ambayo wenzetu wajumbe wa kamati na bunge litaridhia. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba nianze kwanza kwa kuchangia kuhusu mkakati wa serikali ya awamu ya tano kufufua shirika la ndege, kujenga viwanja vya ndege nchini na namna ambavyo unaungana moja kwa moja na jitihada za kukuza utalii katika taifa letu. Mheshimiwa Spika, jana zilizuka hoja nyingi kuhusu uwanja wa ndege wa Chato, na hoja hizo unaweza ukazielezea kiurahisi sana kama utazungumzia mkakati wa serikali ya awamu ya tano kufungua sakiti ya magharibi na sakiti ya kaskazini magharibi kiutalii. Na mkakati huu unaendana sambamba na mkakati wetu wa kufanya ukarabati na utanuzi wa kiwanja cha ndege cha Nduli kilichopo pale Iringa, lakini pia kujenga viwanja vingine viwili vya ndege pembezoni mwa hifadhi ya taifa ya Ruaha ambayo kwa sasa ni hifadhi ya saba kwa ukubwa duniani na kwa Afrika inashika nambari ya 4, kwa Tanzania ni hifadhi ya kwanza kwa ukubwa. Lakini ndipo mahala pekee kwa haraka haraka ukienda kutembelea unaweza ukawaona predators wakiwa in action. Unaweza ukaona simba wakikimbiza mbogo na kukamata na kula. Ni matukio ya kawaida kabisa ukiwa pale Ruaha National Park. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, sambamba na mkakati huu tunakusudia katika awamu ya tano kufungua pia sakiti ya kusini kwa upande wa Selous, kwa maana ya kujenga kiwanja kingine cha ndege cha kiwango cha sakafu ngumu kaskazini mwa pori la akiba la Selous, maeneo ya Matambwe. Uzuri wewe ni mwenyeji sana kule, ili kufungua utalii wa picha katika upande huo. Na mikakati yote hii kwa ujumla wake inaenda sambamba na mikakati inayotekelezwa na serikali ya kufufua shirika la ndege la taifa kwa kununua ndege, lakini pia kufungua safari za moja kwa moja kwenye masoko mbalimbali ya utalii na kuyaunganisha na jiji letu. Na Mheshimiwa Spika, hapa nikianza na jitihada zetu za kupandisha hadhi mapori ya akiba ya Burigi, Biharamulo, Kimisi, Ibanda na Rumanyika kwenda kwenye hadhi ya National Park. Muda si mrefu tutafikisha mbele yako mapendekezo ya serikali baada ya kukamilisha mchakato ambao tuko katika hatua za mwisho, ili tupate ridhaa ya bunge lako tukufu kupandisha hadhi mapori haya matatu na kuyaunganisha kuwa National Park moja ya Burigi Chato National Park, ambapo itachukua maeneo ya yale maeneo yaliyokuwa mapori ya akiba ya Biharamulo, Burigi na Kimisi, lakini pia kupandisha hadhi pori la akiba la Ibanda ili kuwa Ibanda National Park, lakini pia pori la akiba la Rumanyika ili kuwa Rumanyika National Park. Sakiti hii itakamilika kwa kuunganisha na hifadhi ya taifa ya Rubondo ambayo iko ndani ya ziwa Victoria, lakini pia na hifadhi ya taifa ya Saanane, na tutaweza kuiunganisha na sakiti ya magharibi pamoja na mapori na hifadhi ya taifa ya Mahale, hifadhi ya taifa ya Gombe. Lakini pia tuko katika mchakato ndani ya serikali kuona kama tunaweza tukapandisha hadhi eneo la kiini cha pori la akiba la Moyowosi, la Kigosi na Ugala pale pembezoni mwa mto, ili pia yawe hifadhi ya taifa na tuweze kufanya pia utalii wa picha. Sakiti hiyo sasa itakamilika kwa upande mmoja. Lakini pia sakiti ya kusini tutaweza kuiunganisha vizuri kwa kuwa na ndege ambazo zitaweza kutua na kufanya safari zake za kawaida kila siku kwenye maeneo ya Msambe kama nilivyosema, upande wa kaskazini mwa magharibi mwa pori la mwa hifadhi ya taifa ya Ruaha, lakini pia katikati ya Hifadhi ya Taifa ya Mikumi, lakini pia hiyo sakiti ya kaskazini mwa pori la akiba la Selous. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, ukiangalia kwa undani sana unaweza ukaona ni kama vile tunapowekeza kwenye ndege, kwenye viwanja vya ndege, ni kama vile tunatupa pesa nyingi sana kwenye jambo ambalo pengine haliwagusi wananchi moja kwa moja. Nimesikia michango ya waheshimiwa wabunge hususan wanaotokea ng'ambo ya pili katika eneo hilo, na mimi napenda kupingana nao na pengine kuwapa maelezo yafuatayo kwamba sekta ya utalii inachangia kuingiza pato la taifa kwa asilimia 17.6, lakini ndio sekta inayoongoza kwa kuingiza fedha za kigeni hapa nchini kwa asilimia 25 ya fedha zote za kigeni zinazoingia nchini. Lakini pia sekta hii inachangia shilingi dola za Kimarekani bilioni 2.4 katika uchumi wa nchi yetu. Na utafiti wa Benki ya Dunia wa mwaka 2014, Mheshimiwa Spika, ulisema kama nchi yetu itafanya vizuri katika eneo la maliasili na utalii, kufikia mwaka 2025 tutaweza kutap kutoka kwenye sekta hii mapato yanayofikia bilioni dola za Kimarekani 16,000. Na kipindi hicho inakadiriwa kwenye taarifa hiyo kubwa kabisa inayohusu hali ya uchumi wa Tanzania ya Benki ya Dunia kwamba watalii kwa mwaka huo watakuwa wamefikia kiasi cha milioni 8. Leo hii tuko hapo karibia na 1.5 million. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, utaona waheshimiwa wabunge wengi wanachangia kwamba pengine jitihada za kutangaza vivutio hazijafanyika ipasavyo na pengine tunahitaji kujipanga zaidi. Tunakubaliana nao, lakini pia serikali imeshachukua hatua nyingi sana katika kutangaza vivutio vyetu, na ndio maana idadi ya watalii inaongezeka mwaka hata mwaka. Na mwaka jana tu Mheshimiwa Waziri Mkuu alitufungulia channel maalum ya utalii, Tanzania Safari Channel. Tumepokea mapendekezo ya kamati kwamba tujitahidi kuifanya iweze kuonekana nje ya nchi, na ndio jitihada ambazo kwa kweli kwa sasa tunaendelea kuzifanya ili iweze kuonekana kwa wingi zaidi nje ya nchi. Lakini mbali na kwenda kwenye show mbalimbali ambazo tunawakilishwa na bodi yetu ya utalii, bado tuna mikakati mingine mahususi ya kukuza sekta ya utalii kwa kutumia watu mashuhuri wanaokuja hapa nchini, lakini pia kutangaza kwenye michezo, kutangaza kwenye vituo vya mabasi na treni kule nje. Ni mikakati ambayo tunaiwekea hatua mbalimbali za utekelezaji, lakini pia kuweka mabango makubwa katika maeneo yote ambayo ni mageti ya kuingia katika nchi yetu, kuanzia viwanja vya ndege, lakini pia hata pale maeneo ya bandarini. Tuna mradi huo ambao tuko katika hatua ya kutekeleza, na muda si mrefu kila sehemu utakuwa ukizunguka ukiangalia hivi unaona simba, unaona tembo, unaona nini. Na hata hapa kwenye roundabout ya hapa Dodoma, Mheshimiwa Spika, tunakusudia kuweka television kubwa kabisa kwenye roundabout ile kubwa ambayo itakuwa inaonyesha kila kinachoendelea ndani ya kreta live. Kwa hivyo tukifanikiwa kufanya hilo, kila atakayekuwa anaingia katika jiji la Dodoma ataweza kuona vivutio vyetu. Sambamba na hiyo, Mheshimiwa, nilipenda pia kuzungumzia kuhusu mradi wa Rigro ambapo wenzetu wanadhani kwamba unasuasua, lakini pia kamati yetu imezungumzia sana kuhusu ucheleweshaji wa utekelezaji wa mradi huu. Mheshimiwa Spika, mradi wa Rigro ni mradi ambao unatekelezwa kwa mkopo kutoka Benki ya Dunia, ambapo nchi yetu inakopeshwa dola za Kimarekani milioni 150. Fedha hizi ni nyingi na ni mkopo, na mkopo maana yake ni lazima ulipwe. Mimi nilipoteuliwa kuwa waziri kwenye wizara hii niliona kwamba, nilisoma lile andiko la mradi na nikaona kwamba mradi ule haukukaa zaidi kibiashara, kwa sababu ukiuangalia unaona haujahusisha ujenzi wa barabara kutoka Nduli Airport pale Iringa kwenda mpaka kwenye geti la Msambe kuingia Ruaha National Park. Hakuna uwanja wa ndege, mradi wa kukarabati mradi wa uwanja wa ndege wa Nduli, lakini pia ulikuwa ujenge viwanja vidogo vidogo vya hadhi ya changalawe katika maeneo yote hayo ambayo nimeyazungumzia ya sakiti hii ya utalii ya kusini. Sasa viwanja vya changalawe, Mheshimiwa Spika, wewe ni mhifadhi unafahamu, kila mkitaka kukarabati lazima mchukue material humo humo ndani ya hifadhi yenyewe, manake mnazidi kuharibu mazingira, lakini pia mnajenga mwaka huu, baada ya mwaka mmoja mnaanza ukarabati. Nikasema mradi ulipokuwa designed haukuwa commercially Sound kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo tukasema lazima tuufanye huu mradi uwe wa kibiashara, na ili kuufanya mradi ule uwe wa kibiashara tuliona ni lazima pajengwe viwanja vya ndege ambavyo vina sakafu ngumu ambavyo vinaendana na uhifadhi wa mazingira kwa ujumla wake. Kwa hivyo tukasema badala ya viwanja 15 bora tupate vinne ambavyo vitadumu kwa muda mrefu, havihitaji ukarabati, lakini pia vitatuwezesha tupate watalii ambao kwa sasa wanatukwepa kutokana na masharti mbalimbali ambayo yaliyopo katika bima zao za maisha ama bima zao za flight. Mfano, wazee wanaokuja Tanzania hapa ambao wako zaidi ya miaka 65 ni 5% tu ya watalii wote, lakini hili ndio kundi kubwa ambalo linasafiri duniani kwa ajili ya kupumzika. Wazee ambao wako kwenye pension, wana pesa za kutosha, wana bima za maisha, wanahitaji kwenda kupumzika katika maeneo mbalimbali. Hawa wote wanakwenda Kruger National Park kule South Africa kwa sababu wenzetu wana uwanja wa ndege ambao una sakafu ngumu na sisi tunaishia kupata 5% tu. Kwa hivyo tukijenga viwanja vya ndege kwa sasa, manake tutaweza kupata hii segment ya soko la watalii ambao wana bima za maisha. Na sababu ni moja tu, bima za maisha nyingi zinawataka watalii lazima wasafiri kwenye ndege ambayo ina vichwa viwili, ina injini mbili, ndege ambayo ina mapilot wawili, lakini pia atue kwenye sakafu ambayo ni ngumu, ambapo sasa hata ikitokea ajali ataweza kulipwa hiyo bima, vinginevyo hawezi kupata hiyo bima. Kwa sasa tukaona ni bora ili kufanya mradi uwe commercially viable, tujenge viwanja vichache lakini vyenye sakafu ngumu tuweze kupata hao wageni. Kwa hivyo tuliweka mguu tukasema hapana, lazima mabadiliko yafanyike katika mradi huu ili mradi uwe commercially viable, tuongeze idadi ya watalii na pia tupate pesa kwa ajili ya kulipa deni ambalo linatokana na mradi wenyewe. Lakini pia ikatokea maneno kidogo ambayo sasa hivi tumeweza kuyatatua kwamba tunaenda kutekeleza mradi katika eneo la Selous. Kwa hivyo mradi utekelezwe, tusitekeleze kule Selous kwa sababu kuna uharibifu wa mazingira. Na sisi tukasema hapana, mradi utatekelezwa maeneo yote ama usitekelezwe kabisa, kwa sababu hatuwezi kutekeleza nusu nusu, tukaiacha segment ya mradi ambayo ipo katika pori la akiba la Selous. Lakini bahati nzuri Benki ya Dunia sasa hivi wamekubali kwamba tutekeleze mradi na tutekeleze pia mradi wetu wa kufua umeme katika bonde la mto Rufiji. Kwa hivyo kwa sasa tumebaki tuna negotiate kwenye eneo hili moja la viwanja vya ndege. Lakini pia hoja nyingine ambayo nilipenda kuzungumzia ni kuhusu uwindaji wa kitalii. Mheshimiwa Spika, uwindaji wa kitalii umekumbwa na dhoruba nyingi sana toka mwaka 2008 mpaka leo. Uzuri wewe ulikuwepo bungeni na ulikuwa kwenye kamati inayosimamia maliasili, unafahamu kilichotokea, sina haja ya kurudia hapa. Lakini wakati mimi nakuja kuteuliwa kuwa waziri kwenye wizara hii nilikuta mapato yameshuka mpaka chini ya bilioni 10 kwa mwaka. Lakini sasa hivi tumeweza kuyapandisha mpaka zaidi ya bilioni 40 na mwaka huu tunakusudia kuweka bajeti ya zaidi ya bilioni 60. Na mapinduzi ambayo tumeyafanya kwenye sekta ya uwindaji wa kitalii ambayo yanajulikana mashuhuri kama Hunt More for Less yatatupeleka kuifufua sekta ya uwindaji wa kitalii na kupata mapato makubwa zaidi kuliko ilivyo sasa, na pengine uwindaji wa kitalii nao ukachangia kwa kiasi kikubwa katika ukuaji wa uchumi nchi yetu.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, na naunga mkono hoja ya kamati.
Asante sana. Asante sana. Sasa tunakuja kwa Mheshimiwa.